Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Serikali na taasisi zinazotoa mikopo kwenye vikundi vya wanawake na vijana nchini zimeshauriwa kuangalia uwezekano wa kuwakopesha rasilimali kama mifugo na vifaa vya kufanyia kazi badala ya pesa, kwani wengi hutumia fedha hizo bila kutimiza lengo. Ushauri huo umetolewa na Katibu wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kata ya Kabukundani wilayani Handeni mkoani Tanga, Lucia Alfonce, kwenye hafla ya kukabidhi mbuzi 100 kwa vikundi vya wanawake zilizotolewa na diwani wa tarafa ya Mzundu Zawadi Mauya, na kusema kuwa wanawake wengi wanashindwa kurejesha mikopo na kukimbia familia.
Akina mama wengi wanapewa mikopo ya pesa, lakini mkopo wa pesa kuna watu wengine wanashindwa kuuendeleza. Unakuta zile fedha wanazitumia na zinakwisha, na baadaye mama anahangaika kurejesha marejesho kwa sababu zile fedha zinakuwa zimeisha pasipo kufanya kazi. Lakini unapoletewa mradi wa mbuzi, ng'ombe au kitu kingine, ni mradi ambao mtu anaweza akaufuga kwa umakini na ni mradi ambao unakuwa endelevu.
Akikabidhi mbuzi hao, diwani huyo wa viti maalum tarafa ya Mzundu Zawadi Mauya amesema mradi huo mpaka sasa umeshagawa mbuzi 500 katika eneo hilo na wanawake wengi kunufaika.
Tunakwenda kugawa mbuzi 100 kwenye tarafa ya Mzundu. Takribani sasa tunakuwa tumetoa mbuzi 500 tarafa ya Mzundu kwa kina mama. Lengo, kila mwanamke ambaye yupo kwenye tarafa hii na hata yule ambaye yuko nje ya tarafa hii, tunapenda anufaike na mradi huu wa mbuzi kwa sababu inawasaidia kwanza wakina mama.
Wanufaika wa mradi huo wa kufuga mbuzi Swahiba Juma na Ililenja Mshana wamekiri baadhi ya wanawake kushindwa kurejesha mikopo, hivyo ufanyike utaratibu wa kuwapa vitu kama mifugo, wao wenyewe watajiendeleza.
Huyo kausha damu unatakiwa kila ukilala asubuhi kuna rejesho unapeleka, lakini huwa serikali nikichukua kama mwezi huu wa tatu nitaanza kurejesha mwezi wa 4 au wa 5, yaani ule mwezi mmoja ninapewa ofa nijiandae. Kwa hiyo kwenye kausha damu siwezi nikaenda.
Mimi hapa nimenufaika na mikopo hiyo. Nimechukua mara ya kwanza na mara ya pili, tuko karibu kumaliza. Bado mwezi mmoja tunamaliza mkopo. Mikopo imetunufaisha sana sisi akina mama, tunaweza hata kusomesha watoto wetu kwa kutumia mikopo hii, kwa sababu mikopo hii tunapewa, baada ya kupewa unapewa mwezi mzima, unakaa nyumbani unafanyia ule mkopo kazi.
Tarafa ya Mzundu ina jumla ya kata 5 ambazo ni Kabuku, Kabukundani, Mgambo, Komkonga na Ndolwa, na kuna vikundi zaidi ya 40 vya wanawake na vijana.
Tupendane baba na mama mmoja, umoja na mshikamano ndiyo silaha yetu kubwa.
Kutoka hapa kata ya Komkonga iliyopo halmashauri ya wilaya ya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.